Kazi yangu ni kuweza kuhakikisha taarifa zote na ripoti mbalimbali kuhusiana na masuala ya kimichezo basi zinakuwa zinakufikia kwa wakati popote pale ambapo unakuwepo, lakini ni kukumbushe au ni kuombe uweze kujiunga kwa kusubscribe ili kuendelea kuweza kufikiwa na taarifa hizi na nyingine nyingi ambazo bado nitaendelea kuweza kuzichapisha kupitia hapa Voice Kitaa TV. Unafahamu dirisha la usajili tayari lilishakwisha kuweza kufungwa, lakini na kufahamisha taarifa nilionayo kuhusiana na baadhi ya nyota ambao walifanikisha maadili yao ya kuweza kujiunga na club katika siku ya mwisho, kwa maana siku ya juzi, wakati dirisha la usajili lilivyokuwa likifungwa, na miongoni mwa wachezaji hao ni pamoja na nyota wengine ambao walikuwa sehemu ya kikosi cha club ya soka ya Yanga. Nikukumbushe pia unaweza kutufollow kwenye Twitter pamoja na Instagram, Voice Kitaa TV, huko ukaendelea pia kuweza kupewa updates mbalimbali ambazo bado tutaendelea pia kuweza kuzichapisha taratibu taratibu kasi yake, lakini pia kama hiyo ni ngumu unaweza kunifollow au kunimention mimi pia kwenye Instagram pamoja na Twitter, natumia jina moja tu la Realboy Eva, REALBOYEVA Eva Kiswahili, itakuwa ni fresh na itakuwa ni mpango mzima. Dirisha la usajili limefungwa rasmi siku ya tarehe 31 ya mwezi wa 8 majira ya saa 5 dakika 59, yani dakika moja kabla ya kufika saa 6 ya tarehe 1 ya mwezi wa 9. Na Yanga naweza kusema kwamba inawezekana wakawa ndio washindi na walitumia vyema sana muda ambao ulikuwepo wa takribani siku 30 ambazo walizitumia kwa ajili ya kuweza kufanya scouting na kuweza kuhakikisha kwamba wananasa wachezaji mbalimbali ama wanawasajili wachezaji tofauti tofauti ambao watawatumia kwenye mashindano mbalimbali ambayo Yanga itakuwa ikishiriki. Lakini wakati Yanga walivyokuwa wakiendelea na usajili huo, wakati huo huo pia walikuwa wakiendelea kuwapunguza baadhi ya wachezaji ambao walitaja sababu mbalimbali zilizowafanya wao kuweza kuachana nao ama kuwatema kabisa na kutokuwa sehemu ya kikosi cha club hiyo. Miongoni mwao ni pamoja na Tariki Saifu Kiakala ambaye taarifa rasmi nilizonazo ni kwamba Tariki Saifu Kiakala amesajiliwa na klabu ya Polisi Tanzania ambayo pia inashiriki ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Tariki Saifu Kiakala ambaye alisajiliwa katika dirisha dogo la usajili la mwezi wa 12 nafikiri kama kumbukumbu zangu ziko vizuri, na klabu ya soka ya Yanga, na nyota huyo kushindwa kuweza kutamba na mabingwa hao wa kihistoria. Na baada ya dirisha kubwa la usajili lilivyofunguliwa, Yanga waliamua kuweza kuchukua uamuzi wa kuweza kuachana naye ama kuweza kumtema mchezaji huyo mara baada ya kuweza kumaliza mkataba wake. Na mshambuliaji huyo rasmi Tariki Saifu Kiakala amesaini mkataba wa miaka miwili kuweza kuitumikia klabu ya Polisi Tanzania yenye maskani yake mkoa wa Kilimanjaro, anazungumzia kanda ya kaskazini kule. Kwa hiyo rasmi Tariq Seif Kiakala atakuwa akichezea Polisi Tanzania kwa msimu mpya wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara, na ameenda akiwa mchezaji huru ama huyu ni mchezaji huru pia. Lakini wakati huo Tariki Seif akilamba dili hilo la kuweza kuitumikia Polisi Tanzania, Mohamed Isa Mobanka pia ametambulishwa na klabu ya soka ya Ruvu Shooting na amekamilisha usajili wake wa kuweza kujiunga na klabu hiyo, na rasmi Mobanka ataitumikia klabu ya Ruvu Shooting pia akiwa ni mchezaji huru mara baada ya kuweza kuachwa na Yanga katika dirisha kubwa la usajili ambalo tayari limeshakwisha kuweza kufungwa rasmi. Lakini pia wakati Banka akipata dili hilo, mchezaji Mrisho Halfan Ngasa Anko pia ambaye alikuwepo kwenye orodha ya wachezaji waliotemwa na Yanga mara baada ya mkataba wake pia kuweza kumalizika, mchezaji huyo amejiunga rasmi siku ya mwisho kabisa ya usajili, na Mrisho Ngasa amejiunga na klabu ya Ndanda ambayo inashiriki ligi kuu, inashiriki ligi daraja la kwanza Kumradhi, sio ligi kuu, ni ligi daraja la kwanza. Kumbuka Ndanda alishuka daraja, kwa hiyo watashiriki ligi daraja la kwanza kwa msimu wa 2020 2021. Kwa hiyo Anko Ngasa tamshuhudia kule klabu ya Ndanda. Sasa sijui itakuwaje kule, lakini rasmi taarifa ni hiyo kwamba Mrisho Khalfan Ngassa amefanikiwa kuweza kujiunga na klabu hiyo ya Ndanda. Papi Kabamba Shishimbi pia taarifa zilizopo ni kwamba amekamilisha pia utaratibu wa kuweza kujiunga na klabu ya AS Vita ya nchini Kongo baada ya mazungumzo ambayo yalikuwa yakifanyika kati ya Shishimbi pamoja na mabosi wa klabu hiyo. Kumbuke Shishimbi pia alikuwa sehemu ya kikosi cha Yanga kwa msimu uliomalizika, na baada ya hapo walikuja kuweza kushindana na Yanga katika masuala ya kusaini mkataba mpya kwa sababu ya masharti ambayo aliyaweka Papi Kabamba Shishimbi, na Yanga wakamtaja kwenye orodha ya wachezaji ambao waliweza kuweza kuwatema ama wachezaji ambao waliamua kuweza kuachana nao baada ya kuweza kushindwana. Kwa hiyo Papi Kabamba Shishimbi amepishana na Tuisila Kisinda pamoja na Mukoko Tonombe ambao hao wenyewe wametoka klabu ambayo Papi Kabamba Shishimbi amekwenda, na kina Tuisila Kisinda wametua ndani ya klabu ambayo Papi Kabamba Shishimbi alikuwa akichezea. Ndivyo maisha ambavyo yanakwenda na yana spidi sana, lakini ndio hivyo, na unaambiwa kwamba maisha ni popote. Na Shishimbi wakati anaondoka hapa nyumbani nchini Tanzania, kauli yake ya mwisho alisema kwamba anaenda kuanza kupumzika, na baada ya mapumziko basi atawaambia watu kwamba wapi atakuwepo au ni timu gani ambayo atakuwepo, na aliweka wazi kwamba hawezi kukosa timu ya kuweza kuichezea. Hivyo amejiunga akiwa ni mchezaji huru pia na klabu ya AS Vita ya pale nchini Kongo. Hizo ni taarifa ama ripoti ambazo nimeona ni kufahamishe pia uweze kufahamu. Nitaendelea kuweza kukufahamisha mengi zaidi na wengine ambao wamefanikiwa kuweza kupata pia timu ambazo watazichezea kwa msimu mpya wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Na pia Yanga wanatamba kwamba watafanya vizuri kwa sababu wana majembe mapya ambayo yatawasaidia. Nitoe big up sana nyingi kwa Zaruna Mwanajimba, anasema kweli kabisa maana sawa. Lakini pia nitoe big up sana kwa Patrick Dominic, na pia nitoe big up nyingine kwa Petro Mwalongo, lakini pia big up nyingine kwa sasa naimalizia kwenda kwa Jennifer Nduka. Wengine pia nitaendelea kuweza kuzitoa big up zenu kwenye taarifa zetu mbalimbali kupitia hapo Voice Kitaa TV. Nikukumbushe pia uweze kujiunga kwa kusubscribe na vuta pumzi kidogo.
Wape salamu.